Nilikuwa ninaomba mpaka leo. Na sikuwa nafanya mwanzoni kutoa zaka wala chochote. Nilikuwa tu mtu wa kuomba tu, maombi sio kawaida. Nilikuwa mpaka hapa na nafungua tu mlango, watu wako nyumbani wanakula mandazi wala nini. Mimi nimefungua nimekaa kanisani. Tulikuwa tunakesha na wachungaji watu wawili. Mchungaji anakesha madhabahuni, mimi nakesha kule. Nilikuwa nasikia nipenda kanisa kuliko maisha yangu mwenyewe. Hii mbegu mnasema Roho Mtakatifu imetoka wapi? Watu hawana upendo. Tunaelewa hivi? Utasikia ni chuki, vita, kugongana, kunenana, eh? Si mnanielewa? Kutetana, kurushiana mabango chini kwa chini, hila, vitu vinapangwa vya kugeuzana, kupigana. Mnanielewa kweli? Ndio wanasema robo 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 robo. Yes. Leo niko kazini. Mtanielewa tu mpaka mwisho. Na sikujui kunena kwa lugha. Kuna wakati nilihubiri watu makanisa mengine, watu nilipoambia watu waanze kuomba wakakataa kunena kwa lugha. Sasa nikasema kama mnakataa basi yalikuwa maigizo. Kama mnataka kunena kwa lugha tena kwa sababu nimesema hivyo basi maigizo. Maana huwezi kuzima hizo lugha kwa maneno. Ni lugha za roho. Nikamwambia tuanze kuomba. Baba, kwa jina la Yesu wewe ni Mungu. Wamekasirika tena. Nikasema kanisa limelogwa, hasa hapa limelogwa kwa style hii. Mpaka wanafika mahali wanaanza kasirika kuomba. Eti kisa nimegusa robo sukari. Unisikilize vizuri. Mtu akinena kwa lugha za Mungu akajaa nguvu za Mungu, hata kama ni mfanya miujiza wa kweli wa Mungu, utajua tu kwenye eneo la upendo ni mtu ambaye moyo wake unapenda watu, si kawaida. Sio mpenda Mungu tu. Kuna watu wanasema hey, kumpenda Mungu. Sijasema kumpenda Mungu. Anaposema love, hii inaitwa agape love. Na watu walifundishwa agape love ni mbaya. Agape love sio upendo wa Mungu kwa wanadamu. Ni Mungu anasema watu wanapendana kwa agape. Kwa upendo kama wa kwake na wao wanapendana hivyo, ndio inaitwa agape. Hawajanielewa. Hajasema wampende Mungu, maana ukisema kumpenda Mungu kila mtu yuko rohoni. Ila ukifika kwenye kupendana ndio unajua kama wako rohoni. Nafikiri kanisa litapona kipindi hiki. Amen. Bwana Yesu. Utakuta kuna upendo. Upendo. Wanavyochukuliana, wanavyobebana, wanavyochukuliana, hata mtu akikosea wanamsitiri, wanamshauri. Yaani kuna namna wanafanya, unaelewa hawa watu. Huu unaitwa upendo, Islam. Huu ni upendo. Sikiliza. Hata wakati wa mimi nilikuwa sina kitu cha kutoa kanisani. Namwambia mama, naomba nitoe maparachichi haya na mapapai haya nipeleke kanisani. Sina pesa kupeleka zaka kanisani. Nachukua mapapai, maparachichi, nasafisha napeleka kanisani. Ndio nilikuwa naanza kutoa zaka hiyo. Kipindi hicho. Sasa kuta kanisa watu wanajadiliana kuhusu zaka, tutoe au tusitoe. Peleka wahuni porini. Au wahuni waende porini. Hakuna kitu hapo. Hata msiposema amen. Nawafundisha ili muelewe. Hata kama mmekunja sura, bunjeni mkaziba moyo. Mimi nawaambia kitu ambacho mtaelewa. Mimi siwezi kuwadanganya. Hapo mnarusha mtandaoni watu wengine waelewe. Kwa sababu mchezo kwenye kanisa la Mungu. Ndio wanajadiliana, tutoe tusitoe. Tukitoa mchungaji atafanikiwa. Tukitoa sijui nini. Mnajadiliana nini? Mmeona kweli? Mnajadiliana nini kwa habari kama mna nguvu za Mungu? Mnajadiliana kwa habari, hey, wewe ni wa Mungu, vitu vya Mungu, kila kitu cha Mungu. Hiyo kazi ulifanya kwa nguvu za Mungu. Sasa shida yako ni nini? Wanaulizana kuhusu vitu vya kijinga kijinga. Mimi wanasema kuulizana habari ya zaka ni ujinga. Hata wale wasio nayo huwa wanaombea kanisa. Si ndio? Naenda tu kanisani ni watu niombee kanisa. Sina kweli lakini niombeni. Sasa mbona tunajadiliana kwa vitu ambavyo havipo? Tatizo ni moja tu. Hakuna tunda la Roho. Wamama wanaoniangalia wanasema sasa mtumishi umebadilisha injili. Nina maana hii. Hata mimi sikufundishwa kutoa. Bali kumtolea Mungu sikuwahi kufundishwa. Na mimi naishi kwa hilo. Na huwa siumwi mpaka Yesu anarudi. Mnanielewa? Pesa.
Ambazo nimetumia kwenye injili tangu nimeingia Tanzania, ningekuwa nimejenga nyumba tu, ungevulia viatu getini. Bishop, pesa nimetumia kwenye injili tangu 2009 Tanzania hii, ningeikusanya yote nikajenga nyumba, unavulia viatu getini nje. Lakini hizo pesa zimezamia kwenye injili na huwa si Mungu kama kisiki tu. Sasa unaniangalia unasema unasemaje? Nakufundisha njia. Kama unasema ni roho, upendo kwa. Where is love? Unang'ang'ana eti kwenye 10,000 kutoa 1,000 unang'ang'ana kama vile unakula mawe. Alafu unasema na roho roho roho. Achana na mambo ya ajabu. Na hata wale wasio na ni maskini utakuta wanang'ara kanisani usiku na mchana kuliombea nini? Kanisa. Na ndio matoleo yao kwa kanisa la Mungu. Wanalipenda kanisa, wanaliombea kanisa na hawana pesa. Wao wanakesha na kuomba. Hamjasoma Biblia? Kuna mwanamke aliyekesha na kuomba kanisani kwa sababu ya wokovu wa Israeli. Eti mna Roho Mtakatifu, upendo hamna. Twanga maji kwenye kinywa. Mimi nitaka kukuambia kitu kimoja. Ninaamini kuna watu Mungu anawasaidia. Tukimaliza hapa Mungu awabadilishe tu. Hata wakipatikana wawili tutaona mabadiliko. Amen. Tunafikia kanisani wanarushana maneno, tutaka kutoa mchango sio speaker. Wanauliza, fulani wametoa ndio mimi nitoe. Pumba wewe. Eti hao ndio tunasema robo robo. Hao ndio robo robo. Alafu wanasema fulani ametoa hii na sisi. Mtumishi, nasikia kwa mchungaji hakuna chakula. Wanaongea tena hao. Hivi inakuwaje? Alafu wanasema kuna roho wa nani? Ninaomba tu tufike mahali tuokoke vizuri. Alafu tujaze nguvu za Mungu, usahihi wake uonekane. Kanisa linapata shida kwa sababu kuna hali ya ufake bandia imeliua kanisa. Na mniangalie muda, naweza nikahubiri mpaka nikachanganya nikafika mpaka saa 11 kesho. Mniangalie muda, ikifika saa muda mniambie, maana nasikia kufundisha sana. Kanisa asifiwe. Haleluya. Na hata hivyo naweza kuwa nafundisha mtu ambaye Mungu anataka ambadilishe aende kuwa mwalimu wa walimu wengine. Hiyo ni sawa pia, sio? Kwa sababu unaweza ukatoka hapa na moto sahihi uende kuwasaidia watu. Kuna viongozi wanatembea, sio? Kama mama wewe nafikiri kwa mnatembea, mnaenda huku huku Calvary, sio? Unaweza kwenda na moto kuwasaidia watu. Kwa sababu tunatembea katika hali ya ubandia. Unajua kanisa liko katika hali ya ubandia. Ni maneno maneno tu chini kwa chini, vijembe vijembe. Sasa hawa wahuni wametoka bao wamekuja hapa au imekuwaje? Eti Mungu. Mimi nimwambia mpaka askofu mkuu, sitaishi na mtu kwenye huduma hii ninayoifanya. Kuna watu nimewafungia mlango kabisa, msinione na msinitafute. Siwezi kuwa na wapagani kwenye imani mkasema watu wameokoka. Ani maneno ya chini kwa chini, ondokeni kanisa, sitaki kuwasikia. Na siwasikia hata baba, ondokeni hata baba. Kwa sababu huwezi kuifanya imani ikawa kama mambo ya uhuni. Maneno mengi eti roho wa Mungu. Hapana. Hapana. Walipojazwa roho wa Mungu, maana yake Roho Mtakatifu, walijazwa uwepo wa nani? Wa Mungu. Na kama ni uwepo wa Mungu, unaumba pendo, kwa sababu Mungu ni pendo. God is love. Sasa hatuwezi kuwa waigizaji hapo tukasema tuna Mungu. Amen. Amen. Wangapi mmenielewa kufika hapa? Itatuchochea kuwa wakarimu sana, kuwapenda watu, kuwachukulia, kuwabeba. Ukisikia mwenzako amepata shida, kama umepata shida wewe. Zamani hizo hata mtu alikuwa akitenda dhambi kanisani, watu wanaamua kufunga na kuomboleza kwa ajili yake. Siku hizi ukitenda dhambi inatangazwa mtaa mzima. Kalijifanya katakatifu kama na ile binti. Sijui inatangazwa siku hizi hivyo. Wakati wanatakiwa waende kanisani waomboleze, angalau Mungu amrejeshe. Wameshatangaza mitaa yote na kuandikiana SMS, sio? Leo kamezidi. Hilo ndio kanisa tunaloliishi sasa. Na wakija kwenye ibada wamepaka, wamepaka, Wametoa, wameweka robo robo robo, wameshika mic. Jesus Christ of Nazareth. Uhuni. Huu ndio unaitwa upendo. Mnasema Mungu eh? Unajua Mungu anaitwa upendo. Wewe hata mngeondoa jina Mungu mkaeka upendo mtu wa Mungu. Yaani anaitwa upendo. Love. Na ndio maana mpaka hapa mmeshaelewa. Watu wengine walisema Bishop huyu kijana ana sheria nyingi. Kanisa lake huduma hii hataki. Ana sheria nyingi. Sasa hizi ndio sheria nyingi hizi. Ana sheria ngumu. Anakataza hapa, anakataza hapa, tena wapi? Sasa hapa nimekataza nini? Mambo yake magumu kweli. Wakamwambia mwangalizi, hatumtaki kwenye kanisa hili, akija sisi tutahama. Mimi nikasema kwa sababu nataka nikija mhama mimi naenda kuanzisha madhabahu nyingine, nikaanzisha madhabahu nyingine. Nimesema wakija kwenye viti ndio wataungua vizuri. Maana anaonekana anafundisha vitu havieleweki. Sasa hapa havieleweki mpaka hapa nimezungumzia. Ndugu yetu amekosea, tunamchamba huko, alafu tunakuja kwenye mic, rabo rabo bo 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 bo, shuka power power. Tunashusha nini? Wamerushia maneno hapo nje tu ya ibada, alafu wanakuja huko rabo bo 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 re bo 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 bo. Hivi Mungu mnajiuliza, huu ni upepo Mungu? Mnajua maana ya upepo? Najua nyinyi mko rohoni mmeshanielewa. Ukiona watu wako vile, ujue kinaitwa maigizo ya Mungu. Na siku unyakuo ukija ndio mtajua kulikuwa na maigizo. Si watu hawataenda. Baada ya kutokuenda ndio mtashtuka. Na umebaki na wewe na mimi. Na maana na wewe unayeuliza na wewe umebaki pia. Na mimi nimebaki pia. Tumebaki sisi. Kwa hivyo kinachobaki mpinga Kristo tu huyo hapa. Kanisa hili watakatifu wameenda. Mungu na wewe haukuwa mtakatifu, ulikuwa pima robo, wewe sukari, haukuwa mtakatifu. Hivi vitu vitakuwa vigumu siku hiyo. Yaani ukitaka kujua, subiri unyakuo. Sasa hivi tutacheka, tutalia, tufanyeni, lakini subiri unyakuo ndio mtaona wamebaki watu wakavu wakavu wanatembea mtaani. Mpaka walevi wanauliza, na wewe umebaki? Yaani ungetusaidia tukaenda na wewe umebaki tena. Haisei, huyu Mungu ni katili kweli. Na wewe amekuacha. Mpaka wanauliza huyu Mungu, na wewe Mungu amekuacha hivi. Huyu Mungu hapana. Unajua sasa hivi inaweza kuona kama ni kawaida. Subiri mtaona. Na wewe mwinjilisti hatari umebaki. Mwinjilisti umebaki. Huyo Mungu hapana. Kama amekuacha na wewe mwinjilisti. Na hiyo fire yote kwenye mkutano. Hiyo fire yote hiyo amekuacha na wewe. Ameniacha kabisa. Huwezi kuamini kabisa. Mimi si unaona niko hapa na wewe. Kanisa limeisha. Ndio mtaona kilio. Wapendwa wameshikana viuno wanasema ui, ui Bwana. Yaani ni kilio. Ni kwa sababu tulikuwa tunasoma Biblia imegeuzwa. Hatukusoma vizuri na kuishi kile ambacho tulitakiwa. Nyamaza sana, umtafute Mungu sana. Nikufundishe kitu. Kwa sababu uhalisia unaozungumzia huu ndio kigezo cha nyakati hizi. Atapima roho yake kwa mambo haya. Hii roho ilikuwa ya kwangu, tuliona haya. Ya pili anasemaje? Joy, furaha. Sio? Kwa lugha nyingine anasema raha. Raha ya moyoni. Unajua watu wakiwa na Mungu wana raha moyoni. Hii tabia unaona watu wanarushiana maneno, wanaongeana, ina maana mioyoni mwao hakuna raha. Ukiwa na raha moyoni huwezi kufanya mambo ya namna hiyo. Unanisikia? Na ukitaka kujua mtu ameharibika, sikia anavyoongea. Kwa hivyo raha ya moyoni ni mojawapo ya sehemu ya tunda la Roho, kwamba hawa watu wana Mungu, wana raha ya moyoni.
Sikia tu nyimbo zinaimba za kuabudu na kusifu zinageuka baada ya nyingine. Mwingine hana muda wa kuongea mtu. Na watu wenye raha moyoni hawatunzi kitu moyoni kwa sababu wana raha ya moyoni. Ukiwa na raha ya moyoni hutunzi chochote. Wala huwezi kuweka kitu cha mwaka jana ukaweka mpaka mwaka huu. Unapoteza kila kitu kutoka ndani yako, unakuwa ni Mungu peke yake. Raha ya moyoni. Amani. Ukitaka kujua watu wamejaa nguvu za Mungu, utasikia amani. Na amani hii inaizungumza sio amani ya wewe peke yako, haujanielewa. Ni amani katikati ya ndugu pia. Yaani wewe una amani wewe, lakini pia una amani na ndugu zako. Hauna shida nao kama njiwa. Sasa unakuta tunapigana huko, tunasema Roho Mtakatifu. Tunakutana huko, tuna vitu na watu moyoni mwetu, lakini tunasema Roho wa nani? Amani iko wapi? Mpaka siku hizi unasikia makanisa wanapigana ngumi na kurushiana vikapu vya sadaka. Sawa? Muumini mmoja akashika mchungaji akaangalia dirisha liko wazi akatupa nje. So nitakuletea hapa, sisi ni mabondia tulioingia tu humu hatujaokoka. Ndio kutupa nje sasa hivi pastor. Akashika pastor akaona anaweza akarusha nje. Pumbavu. Kawa. Watu hawana amani, wanafujo. Wameingia kanisani lakini wanafujo ya maneno. Anasema subiri mama bishop ashuke madhabahuni, nitamkuta kwenye kona hapa, nimlambe maneno ya kweli, nimrushie. Kwa hiyo unasema mama bishop ameenda, anakurushia kama karanga. Sasa muumini umekuwa mimi nina fujo. Ni vile tu nimeingia kanisani lakini nina fujo kweli. Watu hawana Roho Mtakatifu. Ni robo za sukari. Huwezi kuwa na fujo alafu nasema na Roho wa Mungu. Amen. Mimi niliwahi kuambia watu, mimi mkileta shida katika kanisa mfano kama hapa mkaniletea shida, naweza kutoka hapa nisiongee na nikaenda nyumbani bila kuongea. Kwa sababu gani? Nilifundishwa amani. Na njia mojawapo ya kuweka amani katikati ya watu ni wewe unyamaze. Ukiongea mtapigana. Kwa hiyo na wewe unyamaze, jifunze kunyamaza. Utaleta amani. Si ndio? Kwa sababu hakuna atakayejua unawaza nini. Ila ukiongea siku itaanza. Kwa sababu utatamka maneno itasikika kwamba umesema pastor ni mjinga. Kwa hiyo italeta vita kwa sababu umesema pastor ni mjinga. Lakini ukinyamaza atajuaje kwamba yeye ni mjinga? Hawezi kujua hilo. Na hakutakuwa na shida kanisani kwa sababu hujaongea. Kwa hiyo mnaonaje watu wa siku hizi hawana amani? Hatuna amani kabisa. Hata maisha yao hawana amani. Yeye na mume wake hakuna amani. Akimwangalia mume wake anasema nimeshazeeka ili hata pastor. Lije life tu nibaki mwenyewe tu niende. Akija hapa robo robo robo, huko amesema lije life na hapa anasema robo robo robo. Mnaelewa lakini nasemaje? Amani. Kwa hiyo kutakuwa na uhalisi wa nguvu za Mungu sasa, kwamba tunataka tuone amani kwenye ndoa, kwenye maisha, kwenye huduma, kila mahali. Bwana asifiwe. Mnanielewa? Mimi nakuambia hivi kwa sababu unajua kwenye ndoa imekaa vibaya. Mfano mimi nikikorofishana na mke wangu alafu nikaja kuhubiri hapa, sitaona nguvu za Mungu. Na nyinyi na hamtajua kwamba nini kinatokea, kwa nini nimeharibikiwa wapi. Ila mimi ndio najua kwamba hapa hatukuelewana na mama alafu nikaondoka. Sasa huwa watu wanaingiza kana kwamba na mbinguni hawatakosa. Inaweza ikatokea hivyo hivyo na mbinguni siku hiyo Mungu anaitika watu waondoke. Unabaki. Shida ilitokea kwamba mke wako aliongea na wewe ukarusha. Uliporusha unyakuo katika. Akaenda mmoja akabaki mwingine ambaye alinyamaza anaondoka anaenda mbinguni. Wewe uliyeongea unakamatwa. Sasa ifike mahali ambapo tukio hilo watu wakijaa nguvu za Mungu wana amani. They have peace. Mnaonaje misuguano kati ya wapendwa? Mnaonaje? Mnaonaje misuguano kati ya watumishi? Wanaporushiana maneno. Si mnaelewa? Mnaonaje kanisani siku hizi watu wanapoburuzana?
Wiki haiishi bila kusikia kesi ya kurushiana siku. Ikiisha wiki basi Mungu amejitahidi kuwaachia achia kidogo. Yaani inakuwa kama kuna kitu fulani kimeharibika. Tatizo ni kwamba tunda halionekani. Amani haipo. Jambo lingine amesema hapa, patience, uvumilivu. Nini? Bwana asifiwe. Jambo inasema uneven temper. Mtu akiwa amekukosea unaweza ukavumilia. Hii ndio inaitwa sasa tunda la Roho. Mtu amekufanyia kitu kibaya, unaweza ukamvumilia ili uone kama atajirudi aendelee na safari yake, au unabeba kila kitu na kurushia. Uvumilivu kwenye ndoa, uvumilivu kwenye maisha, uvumilivu. Na wewe unaweza ukavumilia ukionywa kanisani hapa, ukavumilia kurekebishwa hata kama ni miaka 6, uko tu hapa Calvary hautoki, uko tu hapa miaka 6, wamekuambia na madhabahu usikanyage, ukaamua kukaa huko nyuma na uendelee kukaa ukimtafuta Mungu mpaka utakapofikia hatua iliyo njema. Niulize swali, unaweza ukavumilia pamoja kwamba umeonywa na umeambiwa usikanyage madhabahu na ukaamua kuwa muumini mzuri hapa na ukae mpaka ubadilike? Inaitwa kuvumilia. Wangapi wanaweza kufanya hiyo kazi? Wengi hawawezi kuvumilia. Robo robo robo, ukimgusa tu nje. Nimemaliza hapo. Nafikiri wameangalia na wakasema tayari huku kwetu yameshaenda hiyo. Shida. Kwa hiyo unagundua zile robo sukari. Roho Mtakatifu akiingia. Alafu sikilize. Roho Mtakatifu haingii kwa vipande vipande. So maana imeandikwa tunda alafu imeandikwa mambo mengi, si ndio? Hana maana anaingia upendo anakulia. Alafu ataingia uvumilivu. Anaingia mzima mzima. Alafu inakaa ndani. Yaani kuna vyumba vya tunda, upendo, amani. Yaani kama ukipasua moyo unakuta vimeandikwa 9. Sio kama anaweka kimoja alafu anaacha. Anaingiza vyote. Kwa hiyo inaanza kudhihirika. Ukienda kwenye eneo la uvumilivu unajaribishwa, ni mvumilivu. Ni kwa sababu umepewa tunda. Unaweza ukavumilia umeonywa alafu ukabaki hapa kabisa, usiende popote. Na hata usiende kuhudumu popote ukasema mimi nataka nikae na Bwana nisaidie. Kama ukiweza hapo tunajua amejazwa nguvu za Mungu. Kama huwezi, hii ni robo sukari, nenda. Hakuna shida. Kwa sababu tunajua. Hata kwenye ndoa, makosa madogo unapaki vitu unaenda kwenu, unakaa miezi 3. Unauliza kwa nini umekaa kwenu? Alienda kusalimia miezi 3. Mume wako yupo wapi? Nimemwacha kwa sijui anafanya nini. Alafu robo robo ile ile, hakuna kitu. Hakuna. Huyu mtu sio mvumilivu. Najua mnaniangalia mnasema sasa kama anaweza kaniua, waliuawa kwa ajili ya Yesu. Wewe kwa nini unauawa kwa sababu ya masengenyo? Watu waliuawa kwa ajili ya Kristo, sio kwa sababu ya tabia mbaya kwenye ndoa. Yes. Uvumilivu uko wapi kanisani? Ukiambiwa tu hiki umehama kanisa, hiki umetoka, hiki hauji kwenye kwaya, hiki hauji ibada ya kina mama, hiki umevimba, umekasirika. Hamjaona hivi? Hata hapa kesi nzito hiyo. Unaona wanavyoangalia wengine. Wanasema umenifikia. Sasa mbona usibadilike? Kiguso hivi amevimba. Sitaki. Yaani mimi nafuatilia utafikiri ndio mpagani hapa. Sasa kama haukuwa mpagani, kwa nini unafuatiliwa? Unafuatiliwa kwa sababu una tabia za wapagani. Na lazima tukufuatilie mpaka ubadilike. Ni kazi yetu kufuatilia. Ukiambiwa hivi umechenga hapa, ukiambiwa hivi umeenda hivi, ukiambiwa maneno tu. Alafu watu sio wavumilivu. Lakini wakiingia kwenye maombi hapo kianza sisi tuanze kuabudu, unasikia robo robo robo. Hizi robo robo zote zina nini? Mbona inaonekana ninyi watu sio wavumilivu? Hizi robo sukari mnapima mnapeleka wapi? Mnapikia wapi tu ile sukari? Chai. Yaani leo mtanielewa. Hata kama hamtaki. Mtaelewa tu. Hamwezi kuamini sijaandika chochote. Tangu askofu aliponiambia. Mimi huwa namsikiliza Mungu. Wewe nenda. Anzia hapa. Nikitoka hapo kuna mahali nimeshaambiwa nitatua kesho. Alafu kesho kuna mahali nitatua mpaka Jumapili.
Na nimeiweka huko. Sijaandika popote, naziandika. Eti kwa nini watu sio wavumilivu kwenye ndoa, kwenye ujana? Binti unatongozwa tongozwa kidogo umeshaachia zinaa. Pumbavu. Huwezi kujisimamia, hamna misiwezi haya. Vijana hao wanajua hao. Amepita hapo na miguu umeona meupe meupe, umevamia unafuata. Huwezi kujizuia, una uwezo wa kujisimamia. Mimi siangalii miguu ya wanawake nikavutiwa. Huwezi kusimamia hapo. Unakuta vijana wa siku hizi ili umfundishe ndoa hapa, mnatangaza mnakuta wameinua mikono, tunapinga. Tunapinga nini? Ameshatuzalisha. Hey, na wako kwenye kwaya ndio wafundishaji wazuri kanisani. Wamezalisha mtaa mzima. Nini? Hawana uwezo wa kuvumilia katika maisha ya vijana. Na nikwambie, ninachokizungumza ndivyo ilivyo. Mtu akijazwa nguvu za Roho Mtakatifu ni mvumilivu. Mimi nimeoa nikiwa na miaka 35. Fikiria nimeokoka nikiwa na miaka mingapi? 17. Piga hesabu ni miaka mingapi? Na sikuzalisha mtaani wala kulala na mwanamke mpaka nimekuja kuoa. Hata msiposema amen, mimi nimewaambia ilivyo. Aliyenisaidia ni nani kama sio Roho Mtakatifu? Anakukunja, anakukamata, anakuweka hapa. Tulia. Anakupeleka kwenye Injili. Unakaa kwa Yesu mpaka ukiibuka hivi, hata mtu akitaka kusema nataka unichumbia anaogopa. Nafikiria anaanzia wapi? Nani angenikaribia? Nani angenikaribia? Nyinyi mnaelewa ninachosema. Nilivyo, nani angenikaribia? Na watu walikuja wanafika wanakimbia wenyewe. Anakimbia kwa sababu mimi siwezi kumuuliza hayo mambo. Maana nilikuwa nimeshatangaza nitakuwa towashi. Na nilikuwa natangaza wazi, mimi sigusi mwanamke mpaka Yesu aje. Akaniambia ingia huku ili wafundishe wanandoa. Aliniingiza tu kwa sababu hiyo, asingeniingiza kwa sababu hiyo, mimi nilikuwa peke yangu. Bwana usingenisumbua na wadada na basket hapo, oh, love you, love you, love you, vitu gani? Usingenichanganya. Love you. Uniambie unanipenda, unaniambia unanipeleka wapi? Yaani huwezi. Ilikuwa ni hatari. Yesu huwezi kunisumbua I love you, love you, love you na kuzungusha macho. Huwezi. Ilikuwa nimesimamia kwa sababu kuna nguvu ikisha kukamata inakufanya uvumilie, ukae, ujiangalie mwenyewe na Mungu wako. Haya mambo yamekosekana katika nyumba yako. Unasikia tena robo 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 robo, wakitoka hapo wanawakia na tamaa wanaenda wanazini tena. Sasa hii robo robo ni ya wenyewe wapi? Unajua moto wa Mungu. Moto wa Mungu, hata mwanamke akivaa hapa uchi unaweza kumpiga makofi. Ambia wewe funga hiyo miguu, toka hapa. Sikuone. Yaani unaweza ukafanya chochote cha ambacho akinashtua, lakini ni kwa sababu ya kujilinda. Kama Yusufu, unafikiri Yusufu alikuwa hana uwezo kufanya hivyo? Alikuwa amezuiliwa. Akasema kama ni koti nakuachia mambo. Na midomo yako yenyewe. Tena kama acha hapa. Unafikiri kilichomfanya Yusufu awe hivyo ni nini? Ni nguvu za Mungu. Mimi hata baba nilimwambia mimi nitakuwa towashi. Baba yangu mzazi alikasirika kweli. Sasa unasemaje? Ni wewe. Nikamwambia baba, mimi sitaoa, nataka hivi. Nataka nihubiri Injili. Yaani akawaza sana. Akasema, mbona unataka nikupeleke kule nini? Roman Catholic sijui uwe padri. Mimi sio mzee wa kina padri. Mimi nimesema ni towashi. Yaani mimi ilikuwa ni hatari. Unajua mpaka nakuja kuoa ilibidi nikiri upya. Baba, katika jina la Yesu naoa. Unafikiri mchezo? Ilikuwa haiwezekani, nilikuwa nimefunga kwa ulimwengu wangu. Ili nije kuibadilisha mwenyewe. Tena nilisikia mhubiri akihubiri na Mungu akanisababisha nimsikilize, alafu niibadilishe. Nilikuwa nimeshakataa. Sasa niliona wanawake wengine wa ajabu kweli na mazina zinaye. Nilikuwa nimeshakataa, sitaki hata kwenda nataka kwenda. Kumbe Bwana anataka niwasaidie wanandoa. Nikwambie Roho Mtakatifu anawapa watu uvumilivu. Anawapa watu kustahimili. Sasa ukiona kizazi kilicho nacho kanisani sio cha watu wa uvumilivu. Wanarukaruka, yaani watu mpaka unajiuliza hivi, huyu Mungu mliyempokea ukimgusa tu kidogo, atakapokurushia maneno ndio utaelewa. Atakavyokuangalia, ile angalia yake tu unaweza ukasema umemkosea sana. Na hata hujamkosea umemrekebisha. Unasikia vipi? Haleluya.
Hiyo kuvumilia inafanya mchukuliane. Unajua kuvumilia inafanya mtu amchukulie mwenzake. Mfano kwenye ndoa, hakuna ndoa iliyokamilika. Na hakuna mwanamume aliyekamilika na hakuna mwanamke aliyekamilika. Ni lazima ujifunze kuchukulia. Kama hujazwa Roho Mtakatifu ukamchukulia mwenzako, kuvunjika ni rahisi. Kwa sababu hii inahusu wanadamu, sio malaika. Amen. Amen. Na hata kanisa watu wanaweza wakachukuliana na wakafika wanakoenda. Kuchukuliana. Na mkaponya nafsi za watu wengi. Lakini ikikosekana uvumilivu hamwezi kuchukuliana. Ukikosea siku moja unafukuzwa siku hiyo. Simama, enda. Hata mjanikaribisha mniulize, tunasema wewe. Mmeshindwa kunichukulia. Na nyinyi mlipokuja kwa Yesu mlikuwa majambazi. Yesu akawachukulia. Wengine mlikuja hapa mmeiba watu, waume za watu mpaka watu wanawatafuta. Naye Yesu akawachukulia. Ninyi mmeshindwa kuchukulia wewe mtu. Mimi kuna siku watu wapendwa walinitendea kitu kibaya, kibaya mpaka nikatamani hii imani simuone imeingia. Nikauliza, Mungu, mbona wananifanyia hivi? Nikisema hivyo nasikia uchungu mpaka moyo unataka kukatika vipande. Wamenifanyia kitu mpaka nisema, yaani mimi kabisa, na mimi ndio niliwafundisha na mimi ndio mwenyewe niliwaelekeza. Wananifanyia hivi, yaani hivi, yaani mpaka nasikia moyo unataka kuvuja damu. Maana hawakunichukulia. Na si kwamba nilikosa, ni wao tu walikataa kunichukulia. Unajua kuna watu wana tabia tu hawezi kumchukulia. Yaani ndio hiyo, hawezi kuchukulia. Kwa hiyo dalili ya kosa Roho Mtakatifu hii. Kama hawezi kuchukulia mtu, hii ni dalili kwamba hana Mungu Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu anaweza kufanya kumchukulie mtu. Yes, katika ndoa, katika huduma, katika maisha. Amen. Unaweza kumsogeza pembeni lakini sio kumtupa. Mwambie kaa hapo ujirekebishe. Alafu tutakuleta kwenye mstari baadaye. Inaitwa kuchukulia. Sasa hii tabia haipo katika kanisa leo. Watu wana maamuzi ya spidi, makali makali, maamuzi ya kikatili. Yaani mpaka unajiuliza hapa sasa, kama kwa mataifa, wanaweza kama kwa mataifa ilikuwa hivi, na sisi sasa huku tunafanyiana hivi, nani atapona? Hebu nisikilize vizuri, naenda kumaliza. Amen. Kindness, kuna kitu kinaitwa nini? Fadhili. Amen. Unajua watu wakiwa wana Mungu, Roho Mtakatifu wanaweza kufadhili wenzao. Wanaweza kulifadhili kanisa kwenye injili. Sasa hivi unaweza kuta watu hapo kanisani wana pesa lakini hawawezi kuipeleka injili. Tatizo ni kwamba pesa wanazo ila hawana Roho Mtakatifu. Wangekuwa naye wangefadhili kazi ya Mungu bila maswali. Amen. Amen. Unasikia vizuri? Na kuna kifundisho watu wamefundisha watu kwamba kuna watu wenye karama ya kutoa. Sijaona kwenye Biblia karama ya kutoa. Hapana. Ni watu wakijaa nguvu za Mungu wanapewa kitu kinaitwa fadhili na utu wema. Vitu viwili. Fadhili na nini? Na utu wema. Wakishapewa hivyo vitu, kwenye habari ya kufadhili injili basi waweze. Watafanya. Haya, ukikuta kwenye swala la kutegemeza huduma kifedha, kwa kutumia mali, kwa kutumia vitu, rasilimali, hao watu wakiwa wana nguvu za Roho Mtakatifu na tunda la fadhili lipo na utu wema lipo pamoja ndani yao, kwenye hiyo kazi watafanya bila matangazo. Ni kwa sababu wanafadhili na wanao utu wema. Mmeonaje kuna watu wanakaa kanisani wana pesa lakini kanisa lina shida? Kwa mchungaji kuna shida na watu na wanaongea hata vibaya. Nasikia kwa pastor huko nasikia hakuna kitu kabisa. Yaani sasa hivi anakunywa tu chai kwa maskani. Na wanaongea na wana pesa na wana kila kitu. Msishangae. Ni kwa sababu hakuna Roho Mtakatifu. Na kama watakuja kanisani wanene kwa lugha, msiogope, sio lugha za Mungu. Kwa sababu lugha zinaambatana na tunda la Roho. Fadhili. Kwa nini unaweza kuta kanisa lina matatizo lakini watu wana pesa? Kwa nini unaweza kuta watumishi wa Mungu hawana viatu na watu wana pesa? Nisikilize tu. Kwa nini unaweza kuta mtumishi wa Mungu hana nauli ya kusafiri na watu wana pesa wanakula? Shida ni nini? Fadhili na utu wema havipo. Wakija hapa Jumapili robo robo sukari. Mimi namwambia tu ambacho nakijua. Mimi nafanya hivyo kwa sababu mimi nimejituma kupeleka wakati mwingine mwenyewe.
Tusubiri watu. Kuna wakati nilikuwa nauza simu zangu na safiri Tanzania. Simu ya mkononi nauza, naenda Tabora. Nikifika huko nanunua nyingine ndogo. Na nataka kusafiri nakuta hata kanisa halinipi nauli ya kwenda mkoa mwingine. Nauza na tena tembea. Mimi nimeuza simu sana Tanzania kwa kusafiri. Na nikapeleka nje. Na si kwamba kanisa halina uwezo kufanya hivyo. Hata kama umehubiri mahali, tatizo liko kwenye fadhili na utu wema. Watu wameondolewa katika eneo hilo. Watu wako katika hali ya mwili na maigizo yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana kweli? Hebu nikwambie kitu. Unaposikia hapa inaitwa kindness, ufadhili na utu wema, benevolence, inafanya watu kujitolea kwa ziada kwa ajili ya kanisa, watu Mungu, kanisa lake, watumishi wake na ndugu zao katika imani. Maeneo yote manne. Yaani wanaweza tu wakasema hapana, tumechoka kuona bishop hana gari, tunakwenda kununua gari. Mnanielewa? Sio ile bishop atangaze awape account number mwanze kuchangia. Sio hiyo. Na sio ile kwamba bishop aseme jamani hata kiatu kimeisha ndio waende kununua. Watu tu wana ufadhili na utu wema. Wakisikia moyoni mwao, wanaona tu ndani, wanaona tayari kwamba hujasema. Wanafanya. Ungeona kanisa linanawiri vizuri, ungeona watumishi wa Mungu hawana shida, na kundi la Mungu ungeliona halina shida. Hata mtu akiwa amepungukiwa karo anaweza kulipiwa na mtu wa kanisani. Hata kama mtu amepungukiwa chakula nyumbani kwake anaweza akapewa chakula na mtu wa kanisani. Ni kwa sababu watu wanafadhili na utu wema. Hivi unajua mnaweza kuwa kanisani mnaongea hapo, mnanena kwa lugha, mnaponya wagonjwa, lakini watu wanalala njaa na hakuna mtu kusaidia mwenzake. Lakini kuna watu wana chakula wanaweza wakagawia kanisa zima na hawawezi kufanya hivyo. Tena ukiwagusa wanakamata kanisa. Hatuwezi. Hatuwezi. Pesa ni ya kwetu, tulifanyia kazi wenyewe tukaipata. Tunaacha. Hao. Eti kisa uligusa pesa yake. Tatizo la kukosa fadhili na utu wema. Najua mlikuwa mnashangaa sasa mtumishi anaelekea wapi. Mmeelewa kufika hapa kwamba tunataka matunda ya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Niliwahi kupita kanisa moja zamani, nilianza huduma. Nililia sana. Nikakuta mchungaji hata mpaka dawa ya mswaki. Meno yamekuwa machafu. Shati alilovaa limejikunja kweli. Lakini kuna watu mle ndani wana magari. Watu wana malori, makenta. Na kibaya zaidi wangeishia kumcheka tu yule mchungaji. Mungu aliwalaani wale watu. Tatizo liko hapa. Watu hawana tunda la Roho, fadhili na utu wema. Amen. Bwana asifiwe. Watu wamekuwa wakisema kwamba wachungaji wanapitia mambo mengi sana kwa kuanzisha huduma. Lakini uelewe kuna wachungaji wao wanaanza huduma na wana watu tu wanaweza wakawasaidia. Lakini watu hawana roho wa Mungu, hawana tunda la Roho. Kazi inakuwa ngumu sana. Sababu hao watu hawana uwezo, wana uwezo wa kufanya hivyo. Lakini kiwezeshi ambacho ni roho hakipo. Hebu niwakumbushe, mnakumbuka kanisa la kwanza la mitume? Wanasema watu wakauza mali zao wakaleta wapi? Hekaluni. Na kila mtu akagawiwa sawa sawa na mahitaji yake. Hilo kanisa mnaweza kulipata leo? Mnaweza kulipata leo? Mnapima robo sukari, robo sukari. Hilo ndio kanisa la leo. Utu wema. Mimi usinitishe na miujiza. Hata mimi nafanya miujiza. Kwa hiyo usinisumbue sana eti miujiza na ishara. Nitazungumzia mwisho mwisho. Hainisumbui sana. Kwa jina la Yesu inafanyika. Lakini kuna mahali lazima nikwambie unaweza kufanya miujiza.
Lakini kwa tabia hii ndio jina linaandikwa. Ndio maana akawaambia msifurahie mapepo, maana mapepo waliwatii, lakini furahini kwa sababu majina yenu yameandikwa. Na unajua majina yanaandikwa kwa sababu gani? Ya usafi wa maisha. Ndio naizungumzia. Wakasema Victor ana sheria ngumu, ndio hizo. Bwana asifiwe. Naelekea kumaliza. Fikiria. Haleluya. Mimi nahubiri hapa, nguvu za Mungu zinashuka, sijui nafanya nini, nafanya nini, alafu nikitoka hapa nampiga mke wangu. Nataka mfano. Unanielewa hapo? Sasa hapa mtasema roho wa Mungu pia. Kwa nini miujiza ifanyike alafu nimpige mke? Basi inaonyesha kuna kitu kingine. Tunda ni kinyume na roho. Basi utajua ni roho mwingine, sio roho wa Mungu aliye hai. Naelekea mahali. Amesema Biblia yangu naisoma, uaminifu. Watu sio waaminifu. Sio waaminifu kwa Mungu, number 1. Sio waaminifu kwa watumishi wa Mungu. Si waaminifu kwa kanisa la Mungu. Si waaminifu kwa maisha yao. Lakini hapa hapo robo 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 rebo bo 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 be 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 be. Sasa mbona robo nyingi, lakini uaminifu kwa Mungu hapana. Unajua ninaposema uaminifu kwa Mungu maana yake nini? Anachokisema ndicho mnachokifanya. Unaitwa uaminifu. Na mnasimamia kazi anayotaka yeye. Bwana asifiwe. Kulikuwa na mtu mmoja kanisani kwa Mdiko. Ana pesa. Siku moja Jumapili nimefika ibada sijamuona. Nikawa nimefika saa 4 nikampigia simu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba wapi? Niko nyumbani. Kuna nini? Nilikuwa nimeenda kutengeneza gari langu kwa fundi. Nikaona fundi hawezi kutengeneza kwa uaminifu, inabidi nikae huko amalize ndio niondoke nije nyumbani. Sio kanisani, nyumbani. Hata nikamuuliza swali. Hivi wewe mpaka umefikia mahali, na wakati wewe ni mzee wa kanisa, mpaka umefikia mahali pa kwenda kutengeneza gari siku ya Jumapili, unafikiri bado una Mungu? Nikamwambia gari haliwezi kumzidi Mungu na magari huwa yanapita. Mimi unajua sikusamehe na kurushia tu nzima hivyo hivyo. Utaipakua baadaye. Nikamwambia haiwezekani. Ulikofikia siko, Mungu hawezi kuzidiwa na gari. Eti umekuja kutengeneza gari siku ya ibada. Ibada kabisa. Nikamuona nikamwambia na kuonya kwa Bwana. Na nikakata simu. Jumapili iliyofuata hakuja kanisani. Nikampigia simu tena akapokea, akasema mvua ilinyesha nikaona ni simu. Nikamwambia hiyo siwezi kuongea, hiyo ni mvua tuache. Akaja juma inayofuata ya tatu. Tena kuna wakati mwingine akafanya. Unajua baadaye alipoona nimemuonya sana, akaona hakuna haja kuja kanisani. Haji siku hizi. Na alikuwa anatoa zaka ya 80, laki. Sina shida na hicho kitu. Mimi siishi kwa fedha. Nitakunyoshea njia. Huwezi kunidanganya. Mimi kama ningekuwa naishi kwa pesa ningekuwa nimeshakufa. Sababu nina uwezo kufanya biashara vizuri, nikaacha tu utumishi, nikapiga hela mpaka ulishangae. Inawezekana. Na nimesomea elimu ya biashara. Kwa hivyo huwezi kunidanganya kwa sababu ya fedha. Nasema nini? Huo ni uaminifu wa Mungu sasa? Eti niambie bishop mzima, wewe ni mshirika anakuambia eti niende kutengeneza gari langu Jumapili saa ya ibada. Je, ukimaliza kutengeneza ukaingia kwenye fuso ukakanyaga ukafa, utakuwa mgeni wa nani siku hiyo? Kama utatoka na hiyo gari huko ukagonga mahali ukafa, utakuwa mgeni wa nani kama ikitokea? Ni kitu tunazungumza kama kupitia. Nataka nikwambie kitu. Ukiwa umejaa nguvu za Roho Mtakatifu utasikia uaminifu mwingi sana. Hata kwenye nyumba yako, kwenye ndoa, kwenye maisha, ujana, kila mahali, kwenye huduma, kwenye mali zako utakuwa mwaminifu. Yaani uaminifu utadumu kila eneo. Ni kwa sababu umejaa nguvu za Mungu. Tunda la uaminifu. Na nikwambie, hata kwenye biashara yako utakuwa mwaminifu.
Unajua hii ni faida, huu ni mtaji, hii ni ya kujiendelezea. Utakuwa mwaminifu kila mahali. Hii ni ya Mungu, hii ni yaani utakuwa mwaminifu katika kila eneo. Leo nilikwambia hata mimi kutoa sehemu ya 10 sikufundishwa na mtu. Nilianza kutoa mwenyewe mazao shambani. Hata andiko sijalisoma. Nimekuja kufundishwa baadaye ndio inatolewa hivi. Lakini nilikuwa ninafanya tu. Kwa sababu nilipojaa Mungu akaanza kunieleza vitu vingi. Sikuhitaji hata mtu anifundishe. Mafuta yatawafundisha, sio? Mafuta ya nini? Yatawafundisha, wala hamtahitaji kufundishwa na mtu. Watu wa Mungu, mmenielewa kufika hapo? Uaminifu ni tunda la Roho. Naogopa sana kuona kanisa likiwa katika hali mbaya. Watu sio waaminifu kwa Mungu, sio waaminifu katika kwa watumishi wa Mungu, sio waaminifu kwenye maisha yao, sio waaminifu kwenye huduma yao, maisha yao ya kiroho, sio waaminifu kwenye ndoa na maisha yao. Alafu wanakuambia tunanena kwa nini? Kwa lugha. Tunatoa mapepo. Kutoa mapepo ni kitu kingine. Uaminifu ni tunda. Sehemu ya tunda la Roho Mtakatifu. Hebu nimalizie. Gentleness, unyenyekevu. Watu sio wanyenyekevu. Sio watu wa kushuka, sio watu wa kujibini. Sio watu wa kuona wengine wafanikiwe, wao watakuja baadaye. Unaonaje? Eti msukume mwenzako mbele afanikiwe alafu utamfuatilia baadaye. Unaweza kufanya hivyo? Unaitwa unyenyekevu. Wanaweza kuwainua wenzao waende alafu wao watafuata nyuma. Unaweza ukachukua nafasi yako ukampa mtu mwingine ambaye ni kubwa alafu ukabaki nyuma wewe. Unaitwa unyenyekevu. Ukiambiwa na mtumishi wa Mungu unakosea, unanyenyekea, unatubu, unakaa na kulia. Ina maana una unyenyekevu. Sasa unyenyekevu unaanzia kwa Mungu, unyenyekevu unaenda kwa wanadamu, unyenyekevu unaenda kwenye maisha yako, katika nyumba yako unakoishi. Watu wa Mungu, ukiwa na Roho Mtakatifu, tabia ya unyenyekevu itaumbwa. Sasa ukisikia mtu anena kwa lugha sana, lakini mtu mwenye fujo sana, jua kuna vitu vingi vinafanya kazi hapa, asili ya kwao na roho nyingine. Roho wa Mungu anatupa kunyenyekea, na hata ukionywa unakubali kuonyeka. Niendelee kumaliza, naomba tu nimalize. Nafikiri nimekaribia mwisho kimoja. Nimesema unyenyekevu maanake kule kujidini, kujishusha, kuwa na ile hali ya kushuka chini. Mwanamke umesikia, hata kama mume wako ndio mwenye shida, unaweza tu ukajinyenyekeza ukaonekana kama wewe ndio mwenye makosa. Inaitwa unyenyekevu. Amen. Najua kuna mtu ananiambia kwamba lazima tu yeye ndiye aseme amekosea. Hiyo ndoa haiwezi kudumu. Maana wanaume hawajaumbiwa. Amen. Hata kama unaonekana amepindisha njia hii, unaweza ukanyenyekea wewe ukaiponya hiyo ndoa. Wakati fulani Nabali, si mnakumbuka Nabali kwenye Biblia? Alimtukana nani? Alimtukana nani? Mume wake alimtukana Daudi. Alipomtukana akasema, hapa nisiposhuka hii ndoa kwisha na huyu anauawa. Inabidi niende nimwambie mfalme, huyo ni mpumbavu tu mume wangu. Tusirudi tukamdhuru, mwache tu. Kweli Daudi akamsikiliza. Ndio inafanya hivi kwenye maisha haya. Mkitaka kusaidika na muende mbali, nyenyekea. Mimi nimekuja Tanzania muda mrefu sasa. Watu wananiuliza, mtumishi, haujaanza kuhubiri TV? TV sio shida. Haujaanza kuhubiri mahali fulani? Ah, bado. Kwani mtumishi, safari mbona ndefu sana? Kwani sio ndefu, ndio ni miaka 36. Kwani nimekosea nini? Bado. Niko kwenye mtihani wa kunyenyekea. Subiri tu, siku zinakuja. Utanisikia kila TV Tanzania, utanisikia tu. Siku zinakuja, wala sitalipa hela mimi. Watalipa watu. Kwa sababu Mungu ananipitisha kwenye mtihani wa kushuka. Aone kama nitastahimili na nibaki na injili hii. Mtihani ni kwamba nikatae injili nitupe, nianze kuhubiri kama huu. Ni mtihani unaendelea hapo. Sasa Mungu anataka akunyenyekeze. Na ndio maana watu wakijazwa nguvu za Roho Mtakatifu, usitegemee kuanza kuona maajabu siku hizi. Watu wengine hutegemea kutaka kuona maajabu na ishara kesho yake, wanagundua hamna kitu. Kumbe Mungu anawapeleka shuleni kwanza ili awafundishe kunyenyekea, kushuka, ili atakapowapa nguvu halisi na uwezo wake wasije wakajitukuza wakafa vibaya. Ndicho ambacho Mungu hukifanya. Nitakufundisha nafikiri siku ya Jumamosi.
Namna ambavyo Mungu hupeleka watu shuleni. Unajazwa leo, unanena kwa lugha siku nzima mpaka kesho kutwa. Alafu baada ya hapo ukitoka hapo huoni chochote. Mbona sijaona hata nikishika mtu hivi fire. Naambia subiri fire, subiri. Ukianza fire muda huu utaona tena. Mnaelewa kweli? Mnaelewa kweli? Na ndio maana ukiona watu wakishashuka na nguvu za Mungu wakawa na fire nyingi, wanaanza kusumbua wachungaji. Mimi sikai, naondoka, naenda kuanza huduma yangu. Ndio kesi ya fire. Hawataki kushuka kunyenyekea, wasubiri muda. Wakitoka tu unasikia mzizi. Nini kimetokea? Alishuka kunyenyekea. Kwa hivyo unaweza ukajaza nguvu za Mungu leo, lakini kesho usione muujiza wote. Na si kwamba haupo, upo na wewe hapo ndani upo, ila amekuzuilia. Anataka uende shuleni, ujifunze kunyenyekea, ujifunze kuwasikia maaskofu na wachungaji, ujifunze kusikia watu ambao wako juu yako, ujifunze kusikia waumini wenzako wakikuonya, ujifunze mambo haya na haya, ujifunze haya na yale, haya na yale, haya na yale, mpaka unashangaa shule hii kumbe anakusaidia ujifunze kunyenyekea. Maana unajua kwenye ulimwengu wa roho hakuna mtu anainuka kwa maombi yake, wanyenyekevu ndio wanainuka. Yes. Unyenyekevu. Amen. Unaonaje na hii injili eti bado hata TV sijawahi kuhubiri? Hivi si unaweza kujiuliza maswali? Kuna watu wanajiuliza nini all this anointing, yani unavyohubiri mpaka tunakuwa tunajiuliza ungekuwa umeshaponya nchi nzima. Naambia bado. Bado. Eti hapa darasa. Nikishamaliza darasa utasikia Star TV Channel 10, utasikia mwenyewe. Na sitalipa mimi. Watalipa watu. Hata usiposema amen. Watalipa watu. Hata kama sio wewe, nimesema watalipa watu. Kwa sababu kuna darasa la kunyenyekea. Darasa la kukunjwa kunjwa. La kuwekwa chini ya kwenye pori, Daudi, pori ni pori, porini. Usije hapa sisi ni makina Elia bwana, sisi ndio tunawapiganaji. Nenda huko porini kakae na kondoo. Tuko kwenye style za kondoo kondoo kwanza. Baadaye anakutukuka. Anakuweka. Unaweza kuhubiri taifa zima kwa siku moja. Sasa unyenyekevu umewashinda watu wengi kwa sababu hakuna Roho Mtakatifu. Hao wanaoongea kwa lugha sana ndio hao kesho mnapigana nao. Ndio hao ukimwambia kitu anakarofisha, anakataa, anakuambia sikai hapa kanisani. Huyo ameenda. Ndio huyo utamwambia hiki hataki kukusikia. Ndio anamwambia mimi kikundi cha kwaya sitaki. Piga mateke. Sasa mbona unakuwa na fujo nyingi hivi? Mimi siwezi kusikiliza wewe. Kwanza hata huyo askofu alishapoteza thamani. Thamani ya wapi? Wewe una thamani wewe? Hata huyo mama mchungaji, huyo hamna kitu, kiroho kishaisha. Ameshakuwa mtu mzee. Mpaka namuuliza, hawa wanaoongea wakija kwenye ibada, rebo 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 rebo, ru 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 ru. Ru ru rebo rebo, mnatoa wapi? Samahani. Hamna unyenyekevu. Mbona kama mmecheka mmeelewana kwa video? Hamna unyenyekevu. Robo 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 rebo rebo mnatoa wapi? Au ni rebo school? Mtuambie. Hatuelewi hii lugha vizuri. Kwa sababu mkianza kuishi kinyume, mkiomba kama vile mko rohoni, kuna shida gani? Unaitwa unyenyekevu. Na nataka nikufundishe kitu, ukitaka kumwona Mungu, shuka, nyenyekea. Na Roho Mtakatifu ndio huwapa watu vitu hivyo. Hawezi kuingia ndani yako akakuotesha pembe. Anakuweka chini ya damu. Unaweza kuta unatamani kuinuka leo, yaani unasikia kama hii fire ni ya kuhubiri Tanzania ghafla. Yaani mbona wengine wanafanya mikutano mikubwa mimi sijafanya? Unasikia kabisa kama vile unachelewa, kumbe bado. Anakuambia wewe subiri. Mikutano itaandaliwa mpaka utachoka. Sasa mpaka muda huu eti bado niko shuleni. Namuuliza, ina maana unataka unitumie? Sasa kiwango chako sio cha hao, wewe subiri. Nitakutumia kuliko hao sasa, wewe tulia. Inaitwa kunyenyekezwa. Na watu wengi hawapendi hapo. Akishajua kucheza kinanda ameharibika. Akishajua kuimba kwenye ibada ameharibika. Akishakuwa na kisauti kazuri ameharibika. Ukimpa uongozi ameharibu kila mtu. Kitu gani hiki? Ukifanya hivi tayari. Hii dada ilikuwaje? Ukimpa vijana amevuka tayari. Yaani hana unyenyekevu. Ukimwambia wewe kiongoza vijana, Maelekezo haya, anachukua ya kwako anaweka chini, anakwenda kueleza ya kwako. Mungu wangu. Sasa huyu mtu amekuwaje? Tatizo hakuna unyenyekevu. Na unyenyekevu haupatikani kwa miujiza. Ni baada ya miujiza. Yaani huko ndio utajua watu wana Mungu kwenye kushuka, kunyenyekea. Hata sisi ambao tunatumiwa na Mungu, kuna wakati unaona Mungu ameshuka sana, inabidi utoke kwenye ibada uende utetemeke kwake tena. Umwambie Mungu, siamini kama umenitumia mimi. Mimi ndio dhaifu. Unaanguka tena, unaomboleza na kutubu tena. Wakati una dhambi, ila unatamani tu umwambie Bwana, yawezekana umekosea ukanitumia leo. Kwa sababu nilivyo, ungenitumia hivi. Unaitwa unyenyekevu. Shule. Kwa nini watu sio wanyenyekevu? Kukosa Roho Mtakatifu. Kwa hivyo kama unanena kwa lugha lakini unyenyekevu haupo, mwambie Mungu aondoe hizo lugha za uongo. Mwambie weka original na original tabia, vyote viwili. Original tongues, original behavior. Tabia ya original, alafu pia lugha original. Kwa sababu tutafika mahali tutaaibishana pia. Mbele ya safari tutaaibishana. Bwana asifiwe. Niliwahi kutana na kuambia kitu ambacho nakutana nacho. Niliwahi kwenda Shinyanga nikamkuta mchungaji mmoja. Alikuwa ni mtenda miujiza. Wakati huo nimeingia Shinyanga mgeni. Na nimeingia usiku. Nikafika kwake siku moja asubuhi. Kwa siku nikamwambia nimetumwa na Mungu na ameniambia hivi kuhusu kanisa la Tanzania. Akaniambia Mungu hajakutuma. Kwenye huo mji yeye ni mtenda miujiza mzuri sana. Akaniambia Mungu hajakutuma wewe. Ha? Tena anasema kwa madaha, unajua ile madaha. Mungu hajakutuma wewe. Nikauliza, unasema hivyo hivyo Mungu hajakutuma? Na mimi kazi yangu ni kunyamaza, nikanyamaza. Anambia haya, umemaliza haya, ulikuwa unatakaje? Mngenipa kama mahali pa kujistiri leo. Ah, nenda kalale. Wewe ni mtenda miujiza wa mji. Hana unyenyekevu hata kidogo. Nikaondoka, nikaenda nikalala guest. Na nilikaa guest siku tatu bila kula, bila kunywa, na sikuwa nimefunga. Nilikuwa sina pesa. Na kanisa liko tu karibu. Naweza nikaenda kuomba 1000 kwa washirika wa karibu. Basi nikakaa. Siku ya tatu alinilisha, anaitwa Omar, mtu wa mataifa Omar. Alikuwa mvuta sigara mpaka hata meno yamepukutika pukutika. Ndiye alinilisha chakula. Tena alikuwa hajui, akanipa wali na soda. Karibu ningekufa. Niliweka tu soda ikakata kata huko nikaiweka hapo. Nikaacha chakula. Ameondoka tu mimi nikaondoka nikaacha chakula. Maana mimi siwezi kula. Huwezi kuamini yule mtu aliyeniambia kwamba hujatumwa na Mungu alikuja kukamatwa na binti wa sekondari akafungwa miaka 30. Pumba. Usije mkaleta mchezo kwenye ufalme, nyenyekea. Sasa mnajifanya miujiza ishara kunena kwa lugha alafu hakuna unyenyekevu. Mimi nawaambia ukweli, sisipingi. Naomba mnene kwa lugha kuliko hata malaika, iwezekana hakuna shida. Lakini angalieni shida. Angalieni msingi mlioweka ni msingi wa aina gani? Hilo unyenyekevu. Unyenyekevu nini? Wengine wakaongea kwa kikao wapi Tanga Muheza. Wachungaji wawili. Hata wanasema wametumwa na Mungu. Hapo nimemaliza kueleza ujumbe wa Mungu nimetumwa. Lakini pengine wanakuwa ni maajabu ajabu. Walimaliza kuongea wachungaji wala wawili. Mimi nikanyamaza nikaenda. Mwenyeji wangu aliyenileta kwao akasema, mtumishi, yaani wewe umetumwa na Mungu, alafu watu wanaongea. Si ungewalipukia. Sasa mimi nilipuka gesi, mimi ni gesi. Siwezi kulipuka mimi. Mimi namjua Mungu. Alafu nimetumwa, nimeshapitia mengi kuliko haya. Mimi nishafukuzwa kanisani kwa miguu hivi, natoka nafukuzwa kwa sababu ya ujumbe. Sasa hii ni ndogo. Anamaliza ananiambia, yaani Mungu amenifundisha unyenyekevu, sijawahi kuona. Nikamwambia ndivyo alinifundisha. Unajua wale wachungaji wawili waliosema nao wakadakwa guest. Haya walikuwa wanaongea, wakamatwa, mmoja na mke wa mtu, mmoja mtoto wa sekondari, wachungaji wa kanisa la Kipentekoste. Lakini kwenye kikao waliongea kiburi. Sasa wanajiuliza kwa nini watu wanakiri mambo ya rohoni? Hakuna unyenyekevu. Tunaelewana? Na mimi nimeshinda vita vingi Tanzania kwa kunyamaza tu. Mnaweza mkaongea kila mahali, mkazunguka kona, mkaniweka katikati. Alafu mkasema ongea. Nikamwambia sina neno, amani ya Bwana iwe. Na